Hello guys, welcome to Trending Udaku. This is your boy, the king of Udaku News. So leo niko na story ingine about Coast na ama Mombasa. Kuna matabia tumezoea kuziona huko za ma beach boy. So kuna hii video hapa nataka tuchambue leo. So hii video kunaonekana kuna dem ambaye anakuja hapa kuogelea kwenye beach. Kama kawaida ma beach boy na matabia zao, they don't want to see any woman closer to the beach. As long as kwanza wewe ni mdemu umetoka nje, umetoka huko bara, umekuja hapa hivi kuogelea. They don't want to see that. Kitu ya kwanza wanadu, they come to treat you like wanakufundisha kuswim and stuff. So after wanafanya hivyo, aim yao wanakuja kama maboy wawili watatu, aim yao ni kutaka wewe uingie kwa box yao. Ukishaingia box yao ni hivyo. So hizi ni tabia zimekuwa zikiendelea huku Coast, ni vitu zimekuwa zikifanyika every time, every time and every moment zimekuwa zikifanyika. Like these boys ama these men, they don't fear anything. Na madem ni kama new jipa kwa hizi stuff. So hii story ya madem kujipa kwa mabeach boy, unataka kufundishwa kuswim, si utafute mtu anajua kufundisha kuswim. So story iko hivi, hao madem huingia kwenye bahari, like wamekuja Coast Mombasa wapi kuogelea, wamekuja kuogelea bila like wamekuja kujibamba, like unajua. And then kenye ina happen ni after wameenda kwa beach, ujua juu kuogelea, anataka msee wa kumfunza kuogelea. Then anakuja na pia na mtu wenye like tuseme for example anaangukia beach boys kama hizi video unaona. So kishaangukia beach boys, wanamfundisha kuogelea, yes, lakini wako na agenda zao, they have their agendas that they have. They will push you into the waters mahali hauwezi kanyaga chini hata kidogo. So after you are there now, waanze kukudaradara. Like that's what I have seen for many things, for many, as in of things that I've seen in the beach. So after wanakufundisha kuogelea, they'll teach you by the way, and then they will start grabbing you in the funny ways, you get. So after doing that, wanakupush huko kando mali watu wayuko ama mali hakuna watu, and then wanakuambia if kama unaweza kaa nao, like if you can give them something, give them something and then they will give you something. Like watakufundisha kuogelea but with a price. So unapata mademu wengi wanaangukia hizi mitego huko huko ndani, mnakulana na maboys. Kwanza mademu wengine nimeona ni kama hujipa sana kwa hao ma beach boys. So sometimes I can blame beach boys and sometimes I can blame women, kwa sababu nyinyi ndio ni kama nyinyi hujipa kwa hizi story. Dem ako kwa beach, ehe, wewe unamfundisha kuswim, yes, and then dem anajipa kwako, na what happens? Unamkula tu roho safi. So these are things zenye zimekuwa zikihappen. Ebu ona hii video, nataka unicommentie ama uniambie what do you think about situation kama hii yenye huyu dem ako sahi. Watch this video. Ehe, unaona vile anashikwa, unaona vile anakumbwa, unaona vile mambo yanafanyika, and then unataka kuniambia hapa kuna usalama? We ona tu hapo kuna usalama. Aya, okay, umeona? So let's talk about it. Wewe unaona vile ameshikanishwa, vile anasukumwa, kenye inafanyika hapa. Hata kama ni mtu wako, wewe huwezi shika mtu wako in that same way. Kuna joto, huwezi shika mtu wako in the same way, like you know. But nafikiria ni kama kila mtu ame lose manners. Kama kila mtu ame lose manners, eh? So they do this maybe kujibamba and stuff kama hizo, but at the end of the day it's you and your body. Amuogopi maugonjwa, amuogopi vitu zinafanyika kwa beach huku. Like women and men, unakuliwa bila CD ama maji ya beach iko na chumvi fulani. Hiyo chumvi yake inafanya maybe magonjwa zisisambae. If kama wewe ni expert, niambie hapo kwenye comment section. Na kama ushaikuwa kwa station kama hii, just tell me and tujue what's up. So guys, kama hujasubscribe kwa hii channel, consider subscribing, share, comment na enjoy the rest of the video pia. Let's continue with the video. Vile unaona hizi video za Mombasa vile ziko, like ni kitu mademu wameshazoea kufanyiwa, ni vitu ambavyo wameshazoea, and huwezi blame watu kama ma beach boy sometimes. Sometimes I blame the women who come here. And vile inaelekea ni ma beach boys pia wanachukua advantage of that kwa sababu mumeonyesha the same thing that can happen. So ona vile huyu dem anakunjwa, ona vile anafanyiwa, yani hadi unajiuliza kwani ako na msee ama ako single. So these is things zinafanyikaga huku. Just watch this video mpaka umalize. Ni kwa video kadhaa nafaa tuchambue. Watch this one.
Ehe, unaona hapo kuna usalama? Hapo hakuna usalama, si ndio? Na huyo ni bibi ya mtu ama ni demu ya mtu ama ni brother ya mtu. So aim yake ilikuwa gani come to the beach? Kujifundisha kuswim. Kama huwezi swim, kama huwezi jifunze, huwezi pata the right teacher to teach you to swim, how to swim. Chukua floater, take your floater. Ni heri ung'ang'ane tu na hiyo floater yako huko ndani ya maji. Kama dem ama chali, wewe vile huko, ng'ang'ana na floater yako. But niliambiwa kuna ma beach boys, ma beach girls huku. So beach boys wanapenda hizi stuff this, and they take advantage of you kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio unaonyesha that how cheap you are ama vile uko, like they can do this to you. So guys, consider subscribing hapo. Let's share this video. And kwa hiyo channel yangu ingine manzee, kuna huyo jamaa amenifungia, anaitwa Ibu, 900, amenifungia channel. Amekuja hapo akanitumia ma blocks. Comment vitu hapo, channel kafungwa. This guy ni mtu wa Tanzania. Kumbe Tanzania mko na roho chafu hivyo kama wewe jamaa. Na nimemtumia email hataki kureply. So guys, consider subscribing. Let's grow this channel again. Let's make this channel great. See you in the next video.
Naona vile huyo mdemu amekamatwa, unaona? Hapo unataka kuniambia hakuna kitu iko ndani. Like for example, unaona vile amemshika, yani amemshikanisha hapo karibu na hiyo boya. Unaona? Unaona mpaka vile hiyo floater inacheza. Can you see how the floater is dancing? You want to tell me there is peace there? Like kuna amani kweli? Si huyo anakuliwa, ona. Si huyo anakuliwa tu vizuri. Hii iko ndani hadi amegeuzwa sasa ndio iweze kucheza vizuri ama aweze kupiga kitu vizuri. Haya, so nataka acha nikutafutie wengine. Unataka kuniambia ona sasa hawa, unataka kuniambia hapo kuna usalama? Wewe angalia vizuri, hapo kuna usalama. Si huyu anaweza kuwa anapiga maji vizuri, eh? So unashangaa mbona usifundishe tu mtu vizuri, ona. Wewe angalia tena. Anampigisha story lakini kitu inakaa iko ndani. Like ukiangalia vizuri hapo kitu iko ndani. Hawezi niambia anamshika hivyo vyote bure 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 bure. So hizi ndio vitu ambazo zinafanyikanga huku Mombasa ama coast, huku kwenye coast zetu. Hivyo ndio mademu wanajipata tu wamepigwa maji kwa maji ya chumvi. This is how you find them doing this stuff in the waters. And after all that, angalia tu. This is just educating our ladies and gentlemen here. When you come to the beach, make sure you are safe and you have like two other people who can help you when something like this happens. Haya, wanakupeleka kwenye maji huko, maji marefu. Na kama huyo, wanasukuma tu polepole. Utakuja wajipata hata wayuko karibu na ni hao wengine, unaona? Angalia vile mama amelalia floater. You want to tell me there is peace there? Wewe ona tu. Ona vile amelalia floater. What do you think ukiangalia kitu kama hii? Ukiimagine hivi ndio ma beach boy hufanyia watu. Wewe kama wewe, what do you think? Don't forget to comment hapo kwenye comment section. Tell us what you think about this. And yes, share and subscribe bado. So after all this, that guy decides to swim away. Like, unajua, they play around with these women, like the way they play, they are playing, and then they'll find themselves like they have been pushed into the deep sea where they cannot even step on the floor, ama they can, even the legs can't reach the floor. And here their safety, and the safety for them here is just a minimum. And then the beach boy, they will ask them to give them whatever they want, to play with their nini here in the water. So nashangaa kwani hiyo utamu iko hapo kwa hiyo maji. Hasikii uchungu ya chumvi. Kwanza hii chumvi vile maji ni chumvi, ni chumvi ni kali sana kwenye haya maji. So wakiwa na hii floater yao, this is what they do every day. So the beach boys wamemaster hii game, you see, wamemaster hii game, and the women ndio the prey. Ama hao ndio the prey. So after wamemaster hii game, unataka kuniambia nini ingine unaweza fanyiwa? Si ni kupata tu wewe umeingia kwenye maji, umeomba boya, Boya inauzwa by the way. Hizo ma floaters, they sell the floaters here. Like they hire them. When you buy them ama when you hire them, and you'll always get somebody, two or three of them coming to you and wanting to teach you how to swim. And that is how you enter into their traps, you see? And find yourself holding at them like this, like this, you see? And this is the game that they've mastered vizuri sana. They'll do this to you, they'll take you into the deep sea, and there's nothing you can do after they do this. Unapata tu pale mambo inakuwa magumu kidogo, na inabidi unawapatia kenye unafaa kupatia. Umeona? Angalia tu hapo, unataka kuniambia hapo kuna usalama? Is there peace? Ona mpaka chaliva anaruka juu. So this one, hata ukiangalia vizuri, they're not even closer to the shallow waters. They are not. They are very far, and that is what they enjoy doing. And I found women enjoying this stuff very much. Hata kuna mwingine ni text akaniambia, they love doing this. Like hauwezi, unaweza endaje beach and then unakosa kudinywa ndani ya maji. Mrija lazima itembee. So wengine wamekubali, wanasemanga this is what they want. Na nikuulize tu, wewe hata uogopi like there is sickness, like life yako tu, hata kama maji ni ya salt itaua germs, lakini uogopi hata wewe kukuwa tu mgonjwa, uogopi kupata mimba? Lakini niliambiwa Kenya watu waogopangi mimba. In Kenya women don't fear pregnancy, they fear marriage. They don't fear anything, but they fear marriage. So that is what I was told. Sasa unaona, huwezi jua kama ni bibi ya wenyewe, ni mtu wa wenyewe ama nini. But whatever they are doing here is not something that acha tu. Me, for me, I will tell them like, love your life first and then everything come next. Unaona? Ama mimi ndo na overthink. Do you think hapa kwa hii maji they can use condoms? Unataka kuniambia unaweza tumia CD hapa? Unaweza tumia CD? Kama unaweza, kama ni wewe, unaweza tumia CD? Kwa sababu I think hiyo ni protection kwanza. You protect yourself and then other things comes later. The way you can see. Unaona mwingine hapo, unaona? Huyu anajaribu kuingizana box. Na vile kadem ni karembo walai. Acha nikuonyeshe kingine. Acha nikutafutie wengine. Haya, hawa si nimekuonyesha. Ehe, unaona? Unaona vile wanajienjoy manze. Huyo ni bibi ya mtu ama ni bwana ya mtu huyo? Huyo ni bibi ya mtu ama bwana ya mtu huyo? Acha nikutafutie. Huyo nimeonyesha kutoka mwanzo huyo. Huyo sasa ni hatari kwa usalama. Huyo ni hatari kwa usalama. Huyo ni hatari kwa usalama. Ukimwona kimbia. Kimbia. So this is what happens here. And then niwapatie story, hiyo channel yangu ingine imefungwa, ilipigwa nini block na mtu ambaye anaitwa nini Mr. Ibu, ama anaitwa Ibu 900 kutoka Tanzania. Ni mtu mwenye roho chafu sana mwenye amenifanyia hivyo. Na nimejaribu kumtumia ma email manze hawezi reply. Unajua nilikuwa najaribu kuretract hiyo line, hiyo channel zangu mbili. Ili hata kama mtu amefanya makosa, just write, umwambie umefanya makosa, just write, useme umefanya makosa. And then tunaona vile tuna solve hizi stuff. Si ati kila kitu ni war. We solve them by nini, kuongea tu. Hata unajibu emails, mnaongea, kwa sababu taking down the whole channel, na hiyo ni life source ya mtu, is not a right thing to do. So huyo mjamaa ameblock line, ameblock nini channel zangu mbili zenye zilikuwa hapo, Trending Udaku na nini MJ News. MJ News. MJ News ilikuwa inafanya mambo za news na udaku hizo zingine, na Trending Udaku hiyo ingine ilikuwa inafanya mambo za kama hizi na news pia. So jamaa ameni take down na amefikiria amemaliza whatever I can do. So nilikuwa channel tatu, so jamaa ame take down hiyo video ingine, hiyo channel ingine zote mbili.
Nimemuomba nikamtumia email, but hata reply email zangu ni kama yeye ako sawa. Lakini unajua Mungu ni mengi, yake tu itafika, atalipa tu. Channel yake pia itaenda tu mara moja. Unajua, kwanza yeye naona alikuwa amegrow sana. Imagine channel hiyo ingine ilikuwa 9000 subscribers na ingine ilikuwa ndio imegonga 2000 subscribers. Hata sijakula matunda yake. Hata sijakula, hata sijaonja hata hiyo pesa manze, na mtu akanifungia. But it's alright, we live to fight another day. Na kama anasikia hii video ajue tu hajafanya fiti. So guys, unaona vile tu anakumbatiana kwa maji, and that is how life is. So huyo Mr 900, Ibu Mr 9, Ibu 900 na kushow, tafadhali tafadhali, if kama utapatana na hii video, think about what you have done. Kama kwako ina make sense, well and good. It's up to you manze. Kama una feel you've done something good, hata mimi siwezi fanyia mtu kitu kaa hiyo. Na kama ametumia kitu yangu, manze unaongea tu na msee. Let's just talk to the person na mjue mna solve aje stuff. Unaona? And then hata kitu unasema imetumika is not even the full video, is not yours, but wewe ume take down the full video mpaka channel, bro. Yaani hata huna utu. Si mtu hata usemanga like copyright, kama ni copyright unatumia claim, kama ni claim sababu it's just a part of a video imetumika. Not all. So tumene tu hiyo part yenye ulikuwa unataka itoke. Like, ninge delete hiyo, ninge edit hiyo video na nitoe hiyo part and everything ingekuwa tu sawa. But wewe na hiyo laugh yako na hiyo nini yako, that is what you decided to do, to take down the channel. Channel mbili na moja hata haikuwa nazo. Hadi unashangaa mpaka video picha yangu iko hapo. So ungesema tu bro, don't use that clip. Unapatia mtu hata warning, hata kama hivyo tu na ingekuwa tu sawa, but you decided to do whatever you did. I will call you out in every video yenye nafanya. Tupelekane polisi. So guys, it has been a nice day, ama a nice video. Don't forget to subscribe, share and have fun with these videos. Kama the king of Udaku himself, ndakuwa nachambua video kadhaa na kila time ndakuwa nikipost video nitakuwa kwanza kuzipata. This is nimetumia some of Senior Dave videos. Usijali. Napata na nitwaje. Shout out to Senior Dave. Shout out to Jainabo. So guys, forget to subscribe and enjoy the rest of the video, kwa sababu this is your house for the udaku news. This is your house for the new trends na vitu kama hizo. Stay tuned hapo, na kuna video fulani hapo hivyo nimefanya ya Bahati, yenye Bahati vile ametukana na mtu, ametukana na Mariga hapo vibaya sana. Hiyo pia ni udaku number 1, you can watch that and then share. Don't forget to share, by the way. Na ukitaka ku get the whole information ama you get the whole news yenye inaingia celebrity na ujinga kama hizo zinafanyika huko kwenye bahari, unaona vile bwana mdandia, na vitu kaa hizi, don't forget to subscribe hapo kwenye channel yetu, and see you in the next video guys. Thank you guys, I love you all, man.